Ya kufanya uzinduzi wa kispika, uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15, mchezo wa tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien ya Tunisia, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 siku ya Jumapili. Kwa dhati kabisa tumeamua kuja kufanya shughuli hii ya uzinduzi wa hamasa katika ofisi ya Kapu la Magoli, ikiwa kama sehemu ya kutambua mchango wao mkubwa ndani ya Simba Sports Club. Mtu akisikia, akiona ama akiambiwa Kapu la Magoli, basi anafahamu fika kwamba inazungumziwa Simba Sports Club. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kuhamasisha, kazi kubwa ya kuipambania na kuipigania Simba ndani ya nchi, nje ya nchi, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inasogea mbele. Na wamekuwa wakifanya hamasa kubwa kwenye ushangiliaji katika mechi zetu mbalimbali za Benjamin Mkapa, wakikaa katika jukwaa la VIP kiasi ya kwamba kutengeneza mvuto wa aina yake na kutengeneza hamasa kubwa kwa wale wote wanaokaa jukwaa hilo. Kwa kazi hiyo kubwa ambayo Kapu la Magoli wameifanya kwa takriban kipindi cha miaka 3, tukasema wacha tukafanye uzinduzi wa hamasa katika tawi lao, katika kundi lao, ili kuwapa heshima hii, lakini vile vile kuwahamasisha makundi mengine na wenyewe kuwa na nguvu na kufanya kazi kubwa kama ambavyo wanaifanya Kapu la Magoli. Kapu la Magoli imesajiliwa kiserikali, BRELA na wapi na kila kitu, lakini hiyo haitoshi. Simba Sports Club tunayatambua matawi. Kwa hiyo Kapu la Magoli baada ya kusajili kuwa kikundi rasmi kiserikali, sasa mnapaswa kufanya juhudi za kusajili Kapu la Magoli liwe tawi rasmi la Simba Sports Club ili litambulike ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwenyekiti Kwasa na viongozi wenzako kina Mapama, najua ndani ya Kapu la Magoli tayari kuna wanachama wa matawi mengine ambao walivutiwa na Kapu la Magoli wakajiunga na Kapu la Magoli, lakini wapo wengine, mjiandikishe muwe wanachama rasmi wa tawi la Kapu la Magoli ili Kapu la Magoli sasa lihame kutoka kwenye kundi la kawaida liwe tawi rasmi la Simba Sports Club. Naamini hilo linawezekana na halitachukua muda mrefu. Kwa uongozi uliopo wa Kapu la Magoli, naamini ndani ya muda mfupi tutakuja kuzindua tawi la Kapu la Magoli. Tunayo makundi mengi ambayo yanafanya kazi ya Simba, na sisi jukumu letu ni kutambua makundi hayo na kuyapa ushirikiano. Leo tumeanza na Kapu la Magoli, kesho tutakwenda kwenye kibegi cha makombe, tutakwenda kwa mzee wa ungo. Muhimu tu ni kwamba hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na uongozi uliokuwa thabiti. Hakikisha kwenye kundi lako unakuwa na wanachama wa kujitosheleza. Hakikisha kundi na lina uwezo wa kufanya kazi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanza kufanya kazi na Kapu la Magoli ni ujumbe ya kwamba makundi mengine tutaafikia na wenyewe tutafanya nao kazi. Kibegi cha makombe kiko hapa, Ali Kindakindaki, fanya maarifa, zungumza na wanachama wako, hakikisheni mnatengeneza uongozi, lisiwe kundi la mtu mmoja tu, yaani akiwepo ndo linakuwepo, asipokuwepo kundi linakufa. Liwe kundi ambalo lina viongozi rasmi ambao wanatambulika na wanafanya kazi ya kuliendesha hilo kundi kwa maslahi ya Simba Sports Club.